Wapenzi wa klabu yetu Young Africans, lakini pia ni speech ambayo ndani yake kuna shule kwa ambao sio mashabiki wa klabu Young Africans, wanashabikia timu nyingine. Liko darasa kubwa wamelipata kupitia speech yako kuhusu elimu ya mikataba. Rais wa klabu yetu amesema hapa, tumesaini mkataba na Haier wa miaka 3 wenye thamani ya bilioni 3, na Haier nembo yake itakaa kwenye bega la kushoto la jezi ya Yanga. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba mchukue picha hapa mbele. Bega la kushoto ni hapa, yaani hii sehemu thamani yake ni kwa miaka 3 ni bilioni 3 kukaa hapa kwenye jezi ya Yanga. 3.3, nilisahau hizo nukta tatu. Sasa hii shule ambayo nasema imetolewa leo hapa ikawasaidie wengine kuuliza huko mkifika, yale mabango ambayo mnayaona kila siku, mchanganuo wake ukoje? Mabilioni ambayo hayaeleweki, mchanganuo wake ukoje? Bilioni 3.3 zimekuwa thamani ya Haier kuingia kwenye jezi ya Young Africans hapa. Na hii mkaiandike vizuri, maanake msije mkaandika Haier ipa bilioni 3 Yanga. Imeipa wapi? Hapa, yani bega la kushoto hapa kwenye mkono hapa, thamani yake ndio B 3.3. Pige makofi viongozi wetu Young Africans na ndugu zetu wa Haier. Hii ni shule kubwa ndugu zangu, imetolewa shule kubwa sana hapa, na kama watu hawataelewa sasa hivi, nina uhakika hawataelewa tena. Sasa hii tumeanza na Haier leo, na niliwaambia huu ndo wakati wa kusaini mikataba ya ukweli. Mambo mazuri yanakuja, tuwe macho, tuendelee kufuatilia mengi mazuri kutoka kwenye klabu yetu Young Africans. Baada ya kusema hayo, zoezi linalofuatia sasa hivi ni zoezi la kusaini sasa hii mikataba yenyewe ambayo viongozi wamezungumzia hapa, na kwa heshima kubwa ningeomba niwakaribishe wanasheria kutoka Haier na Young Africans Sports Club. Karibuni sana. Kuja waheshimiwa wanasheria kutoka Young Africans. Huyu wa mbele ambaye ametangulia ndio mwanasheria wa klabu Young Africans, anaitwa Kalage. Naona mnamzoom, baadaye mpate cha kumwandika. Ndio huyu anaitwa Kalage, ndio mkurugenzi wa sheria wa klabu yetu Young Africans, lakini pia ameongozana na mwanasheria kutoka Haier. Wakati zoezi la kusaini mikataba likiendelea, napenda pia kutambua uwepo wa mratibu wa timu yetu ya wanawake Yanga Princess, Kibwana Matokeo. Na huko kwenye Yanga Princess pia kuna mambo mazuri yatakuja. Tunataka tuwafundishe watu thamani ya hizi timu kuanzia senior team, timu za wanawake na timu za vijana. Na hapo kwenye timu za vijana pia nitambue uwepo wa mratibu wa hizo timu Amin Karume ambaye tuko naye pia humu ndani. Rais wa klabu Young Africans na CEO Benson wanasaini mikataba hii, mikataba ambayo tumeshawaelezea thamani yake ni 3.3 bilioni kwa miaka 3, na in return Yanga watapata Haier watu kwenye jezi Young Africans kwenye bega la kushoto. Product za Haier zimezungumziwa hapa na limesemwa friji ambalo litakuwa na ubaridi kwa siku 6. Maana yake ni fursa kwa wafanyabiashara kukimbilia sasa mafriji ya Haier. Ukiwa unafanya biashara ukiwa na friji ya Haier, maana yake biashara yako imekuwa na uhakika, hata pakitokea changamoto yoyote ya umeme, basi vitu vyako vile vitakuwa salama kwa siku 6. Sasa ikipaka siku 6 umeme hujarudi, hii itakuwa mtafute mtafute. Asante sana kwa zoezi hili la kusaini mikataba ambayo tuongezea hapa, na ningeomba wakati tukipiga picha ya mikataba, viongozi wetu ambao wameandaliwa kwa ajili ya dummy check usogee karibu na ilipo meza kuu. Hii ni mikataba ambayo imesainiwa leo Young Africans na kampuni ya Haier, kampuni ambayo mara ya mwisho tulipoivaa mbele hapa kwenye michuano ya kimataifa, ametukumbusha rais wetu hapa, tulicheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho la CAF na tukakosa ubingwa kwa kanuni.
Hatukushonwa, tulishonana na watu. Kuna watu wamefika fainali wakashonwa, sisi tulishonana na watu, kanuni tu ikatunyima ubingwa. Kwa hiyo haya tunaamini tuna kismati nao na tutatembea nao. Asante sana wanasheria kwa zoezi hili, na viongozi, kabla mjaketi, ningeomba ambao wameandaliwa kwa ajili ya dummy check mzilete. Viongozi, ningeomba msimame tena kupokea hii dummy check ambayo inakuja, na ningeomba msogee sasa kwa mbele hapa ya meza tupate picha nzuri zaidi. Warembo wetu wawili hawa wanatuletea dummy check. Asante sana. Asante sana. Hiyo ni dummy check inayoonyesha thamani ya pesa ambayo Club Young Africans itaupata kwenye mkataba huu, shilingi bilioni 3.3 kwa kipindi cha miaka 3, na imeelezewa vizuri hapa nini haya atanufaika kwa mkataba huu. Naomba viongozi wangu msirudi, ambaye ameandaliwa pia kwa ajili ya zawadi ya jezi kutoka Young Africans kuja haya aje hapa mbele ya mkabidhi rais wa klabu yetu jezi hiyo. Na kama alivyosema Mr. Leo hapa, yeye ni shabiki wa Yanga, kwa hiyo tunampa na jezi ya Yanga. Sasa akipiga kepu ile awe anapiga na jezi kabisa. Naam. Sasa engineer utanisaidia kwa Kichina kumwambia Mr. Lee nataka tu TV, mambo yasiwe mengi. TV tu ya harusi. Au kasikia Kiswahili huyu. Asante sana. Baada ya zoezi hili sasa la jezi kutoka Young Africans kwenda haya, ningeomba viongozi wetu msogee sasa pale ambako imeandaliwa keki maalum ya kuikata hapa tuweze kuikata. Ambao ametuongoza kwenye zoezi la keki, ningeomba chapa kuja kukaa tu kwenye sehemu ya mkono hapa wa kushoto, tena bega moja, sio mawili, bega moja. Na hii hela niitamiwa kizungu ndugu yangu Ibrahim Mohamed, ni 3.3 billion. Alafu watu hawa wakaondoka hatujakata keki. Huo sio utamaduni wetu Young Africans. Lazima mgeni tumkirimu aenjoy. Sasa Mr. Lee anatuongozwa na rais kukata keki ambayo inaashiria mashirikiano mazuri kati ya klabu yetu Young Africans na haya. Asante sana, makofi jamani. Keki mtakula tu wageni, msijali, itawafikia. Asante sana. Wakati sasa zoezi la keki likiendelea hapo, nafikiri tutakuja kupata keki kulisha baadaye. Viongozi mkirudi kwenye meza kuu tuketi, tuendelee na program nyingine, wakati mrembo akiendelea kuiandaa keki vizuri pale. Na nikwambie mrembo ambaye unaandaa keki, nafasi zimebaki tatu, ni juhudi zako kwa MC. Asante sana. Amenielewa. Kabla hatujakwenda kwenye zoezi la picha, ndugu zangu waandishi wa habari, nikaribishe sasa fursa kwenu ya kuuliza maswali kama yapo kulingana na shughuli ambayo imefanyika siku ya leo. Naomba ile mic ya ziada ambayo ilikuwepo mbele hapa isogezwe hapa kwa ajili ya kuwapa waandishi wa habari kuuliza maswali ya. Basi tubaki nayo, ambaye ana swali anyoshe kidole